Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Oktoba 25 mwaka 2022, kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha kunako udondozi, lakini pia nikukumbushe tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya kutoka hapa Live TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni serikali yapewa mbinu kuteka soko DRC, habari katika ukurasa wa pili. Samia mpongeza rais wa China kuongoza tena, amteua Kaganda kuongoza utawala polisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wambura aunda timu mauaji ya Moro, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika visima vitano kuwatoa ndoo maelfu Dodoma, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili pia limeandika anayedaiwa kuwa mke asomewa mashtaka upya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mwasia kwa waziri mkuu Uingereza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Bodi ya anika mafanikio soko la mazao EAC, habari katika ukurasa wa 7. Wasichana 3333 wasajiliwa wasome sekondari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwenye ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mauaji ya raia ya muibua IGP, aagiza kusimamishwa kazi kwa polisi wanaodaiwa kuwaua wananchi wawili kwa risasi, ataka uchunguzi ufanyike. Ndugu wa marehemu nao wafunguka, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mjue kamishna mpya wa polisi Susan Kaganda, habari katika ukurasa wa 5. Wa Tanzania fursa tele za kuwekeza DRC, habari katika ukurasa wa pili. Rishi mrithi Liz Truss Uingereza, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mchele fursa mpya kimataifa hapa nchini, bei ikizidi kupaa, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wadau wataka NEC isimamie uchaguzi mitaa, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni IGP wachunguza polisi kwa mauaji ni yaliyotokea Kilombero, aunda timu huru ya uchunguzi, aagiza wote waliokuwepo eneo la tukio kupisha uchunguzi, ukweli kuanikwa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika vyama vya kubali ripoti kikosi kazi cha Samia, habari katika ukurasa wa 4. Jela miaka 2 kwa mauaji, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika TARURA yalia wizi wa lami za barabarani, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Majira likipambwa na picha hapa ya mchuuzi wa vyakula katika soko la Tegeta maarufu kwa ndevu, akiwa amejilaza katikati ya mtaro baada ya kusubiri wateja kwa muda mrefu. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mshtakiwa aeleza sababu kumuua mkewe, ni yule aliyemchoma kwa magunia mawili ya mkaa, aachiwa kisha akamatwa tena. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika watoto wateketea kwa moto, mama akilewa chakari kilabuni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Tanzania DRC zatiliana saini ushirikiano sekta ya mawasiliano. Habari ni katika ukurasa wa 3. Nipashe limeandika IGP aunda timu ya kuchunguza mauaji Kilombero, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika, Yaliyomo limeandika Kinana, Maalim Seif alikuwa mwenye ushawishi mkubwa, habari katika ukurasa wa 6. Upelelezi kesi ya Sabaya waiva, habari katika ukurasa wa 4. Madaktari bingwa Ireland wapiga kambi Moi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele, habari za michezo na burudani, limeandika Micho afunguka Yanga, mtaja Mgunda Matola, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazama sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili Ni mapya ibuka kikosi kazi, baadhi ya vigogo wataka kuundwa kamati ya wataalamu kupitia rasimu mbili. Habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Kesi ya Sabaya apumua kusomewa mashtaka mapya. Habari katika ukurasa wa tano. Simulizi inayotisha, mwanachuo aliyopasuliwa korodani na polisi afichua mazito, alining'inizwa miguu juu kichwa chini saa 6, ubongo umetikisika. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia Tshisekedi wakubaliana ushoroba. Habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni mabishano yanamkwamisha Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 5. Wafanyakazi 560 Pride waiangukia serikali. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuligeukie sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni IGP Wambura akunjua makucha, asimamisha askari wanaotuhumiwa kuua raia wilayani Kilombero mkoani Morogoro kupisha uchunguzi. Aundwa tume itakayoongozwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP kubaini chanzo cha mauaji hayo. Rais Samia ampandisha cheo Susan Kaganda, amteua kuwa kamishna utawala na rasilimali watu. Habari katika ukurasa wa pili. Kinana achaguliwa tena kuongoza TCD. Habari ni katika ukurasa wa 3. SGR ya mkosha Tshisekedi. Matumaini ya reli kuunganisha Tanzania, Burundi, DRC yaongezeka. Akutana na Rais Mwinyi, wazungumza kuimarisha ushirikiano. Habari katika ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili, anayedaiwa kumuua mkewe kisha kumchoma moto asomewa mashtaka upya. Habari katika ukurasa wa 19. Wakili mkuu asisitiza utoaji haki kwa wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. SMZ yataja mikakati ya kuwainua wajasiriamali. Habari katika ukurasa wa 10. Rais Samia ampongeza Xi Jinping. Habari katika ukurasa wa 3, huku gazeti hili likiandika sababu sare Simba Yanga Sports Club. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uharibifu wa mazingira. Hali tete, hekta 469429 za misitu zinapotea kila mwaka kwa ukataji miti ovyo, ujangili. Shughuli za kibinadamu zatajwa ikiwemo uchomaji misitu hovyo na uharibifu wa mazingira. Matendo hayo yatajwa kuwa moja ya chanzo kikuu cha mabadiliko ya tabia ya nchi duniani. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika waziri mkuu awasili Korea Kusini kwa ziara ya kikazi. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Nabi bye bye, Yanga ileta kocha Brazil, ni yule aliyewaua Mazembe kwao, asema ninawajua sana Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika Mzamiru watoa siri kubwa, hasira zote kwa Azam. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Edo Kumwembe tunaishia kukumbuka shuti la Aziz Ki na pasi ya Chama. Habari ni katika ukurasa wa 15. Gazeti hili limeandika Makame Jabir wampasua kichwa baraza Prisons majanga, hadithi ya mkasa, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi ya mabingwa Ulaya leo Jumanne ni FC Salzburg vs Chelsea ni saa 1:15 usiku Red Bull Arena. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti hili pia limeandika UEFA leo Jumanne ni Dortmund vs Man City ni saa 4 kamili usiku Signal Iduna Park. Undani wa taarifa hizi upo katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra Jumanne leo lenyewe limeandika kisa Onyango, beki aomba kuondoka Simba, Micho alichambua bao la Aziz Ki, makocha makipa ligi kuu nao wafunguka mazito. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Simba tamba kuitibulia Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi azitolea macho dakika 270 Yanga. Kali Ongala aanza kuiwinda vikali Simba. Aziz Ki amvurugia ockra Simba. Habari Ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Jumanne ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne ya leo kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.